Facts na atumie ile mambo ambayo ni hakika, asitumie mambo ya uongo kuchanganya naye wananchi. Jambo la pili, wale ambao wanashindana na sisi wajue ya kwamba Kenya mahali imefika haitaki ati utuambie ile shida iko Kenya. Sisi tunajua shida ya Kenya. Vijana hawana kazi ya kutosha, biashara zetu hazileti vile tungetaka zilete, barabara hazitoshi, stima haitoshi, maji haitoshi. Sisi kama serikali tunakazana kusuluhisha shida za Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanataka kushindana na sisi, msituambie shida za Kenya. Sisi tunajua shida za Kenya, tuambie suluhisho ya shida za Kenya. Sisi tumetoa suluhisho, nyinyi mkuje na sera mbadala ambayo tutashindana nayo katika mambo ya uchaguzi. Jambo la mwisho ni kwa wale ambao wanadharau wananchi wengine. Mimi nimesikia kuna watu wanadharau wananchi wengine, aidha kwa misingi yao ya dini au misingi ya mahali wamezaliwa. Hao viongozi tunawaambia waheshimu viongozi na wananchi wa Kenya na wasidharau watu kwa sababu ya dini yao ama kwa sababu ya kabila lao. Mimi nimesikia ambao wanapinga ile sera ambayo tumeleta hapa ya kuleta usawa katika mambo ya procedure ile inatumiwa wakati watu wanatafuta vipande, vitambulisho, birth certificate na passport. Wale ambao wanapingana na hiyo sera wanatuambie wanatumia lugha gani, wanatumia sheria gani, wanatumia kifungu gani ya sheria ya Kenya ama sheria ya kimataifa, kwa sababu sisi ile sera tumeleta hapa ya kuleta usawa ili kila Mkenya apate passport, apate kipande, hiyo ni sheria ya Kenya, ni katiba ya Kenya, ni haki za binadamu na ni sheria ya kimataifa. Wenye wanapinga wajue ya kwamba hiyo sera sio sera ya Kenya peke yake, ni sera ambayo iko na nguvu ya sheria ya nchi yetu na sheria za kimataifa.
Aniga reer Gaarisa nahay, saaxiibo badan oo Gaarisa leeyahay. Insha Allahu waxaan rabaa inaan garab istaaga maalintan Suuq Mugdi. Mimi, Your Excellency, mimi na rafiki zangu tumechanga pesa milioni 2.
2 million shillings.
2 million shillings.
Mashinani, fire say fire. Fire say fire. Fire say fire. Acha nione salamu ya Mheshimiwa Abdusira Tosha. Thank you very much.
Nadiif ma 1 milyan baad ka ogolaanaysaan? Ma laga ogolaani? Kii Dhadhaabna lagama ogolaanayo. Waxba Muuse bixina Dhadhaabe. Ija bahalki maxay ahayd meesha Lagdheeraan wuxuu biyey waxaan 1 milyan dhaneen ma la ogolaani? Ma ninkii intaasoo milyan noo hayay hadduu keeni waayana isaga yaqaana wuxuu ku soo noqon soo maaha. Intaasaan dhameeya aniga 200,000 baan hayaa.
Thank you very much.
Kheer Allah idin siiyo.
Thank you. Thank you.
Walaalkay Meja Deeqow mar kasta wuu i garab istaagaa, anna waan garab istaagay maanta.
Asante.
Intaasaad ogaanaysaa. 200,000.
200,000. 200,000. Makofi kwa Mheshimiwa Farah jameni. Thank you, mzee.
Wananchi wa Garissa, hamjambo? Salamu alaikum. Mimi nataka nichukue fursa hii kushukuru wananchi wa Garissa vile mumejitokeza kukaribisha His Excellency the Deputy President. Your Excellency, hii ndio ishara ya kwamba watu wa kutoka pande hii wanapenda hii serikali, na vile umesikia waziri wetu Duale vile amesema, mheshimiwa wa hapa Meja Dekow, kuna maendeleo inaendelea constituency zote za region hii, Your Excellency, courtesy ya national government, na tunasema asante sana kwa sababu ya wakati, Your Excellency, mambo ya maendeleo imetajwa sana, na sisi tunajifurahia kukua kwa hii serikali kwa sababu tumesawasisha na Wakenya wengine wote, kwa sababu zamani sisi tulikuwa tunanyimwa mambo ya IDs, tulikuwa tunanyimwa mambo ya development. Hata umesikia ule jamaa tumefuta kazi akisema sisi ni Al-Shabaab. Ile serikali ya zamani yote walikuwa wametufanya marginalized, lakini serikali hii yenu wewe na William Samoei Ruto mumetushika na sisi tuko Sawa na Wakenya wengine, na tunasema asante sana. Kwa sababu ya hiyo ndio sisi tunasema serikali hii ya President William Samoei Ruto na Professor Kithure Kindiki two term. Kwa sababu ya hiyo, na hii si ile wanasema kwa mdomo, kwa sababu tumeshaona. Your Excellency, ukiwa na waziri, mumeangalia vile ile bridge inaendelea. Wewe mwenyewe ukiwa na president, mumelaunch ile passport hapa, na kazi zote zinaendelea, na wewe tumezunguka na wewe almost seven constituencies, na umeona vile kazi yote inaendelea huko, na tunasema asante sana, na murudi na muendelee na hii serikali. William Samoei Ruto akimaliza two term, tunapangana na nyinyi tukiendelea milele. Tunasema asante sana.